Jua la asubuhi lilichomoza kwa aibu nyuma ya majengo marefu ya jiji, likituma miale miekundu iliyoakisiwa kwenye vioo. Katikati ya kelele za mwanzo wa siku, Yasinta alikuwa tayari amesimama katika soko la maua, mikono yake laini ikipanga waridi na maua ya aina mbalimbali kwa uangalifu mkubwa. Harufu ya maua machanga ilichanganyika na ile ya vumbi na moshi wa magari, lakini kwake ilikuwa harufu ya matumaini. Yasinta alikuwa binti mrembo asiyepita macho, akiwa na tabasamu jepesi na macho yaliyong'aa kama nyota. Lakini nyuma ya uzuri huo, kulikuwa na moyo uliobeba mzigo mzito. Kila waridi alilouza, kila shilingi aliyoipata, ilikuwa kwa ajili ya Gudi, mdogo wake mwenye umri wa miaka 8, na bibi yake mpendwa, ambaye afya yake ilikuwa ikizorota. Wawili hawa walikuwa mboni za maisha yake, sababu pekee ya yeye kuamka kila asubuhi na kupambana. Nyumbani kwao, katika kibanda kidogo kilichojaa mapenzi na matumaini, bibi na Gudi walimngoja kwa hamu. Hata hivyo, hali yao ya maisha ilikuwa duni. Nyumba yao ilikuwa ndogo, yenye mabati yaliyoelemea na kuta zilizopakwa chokaa hafifu. Licha ya umaskini, Yasinta alihakikisha nyumba hiyo inang'aa. Aliwapenda na aliwaahidi mara kwa mara, siku moja tutaishi maisha ya kifalme. Vumilieni kidogo tu. Ilikuwa ahadi aliyoitoa kutoka ndani ya moyo wake, akiamini kwa dhati kwamba Mungu angemjalia kutimiza. Siku hiyo, akiwa njiani kurudi nyumbani, moyo wake ulijaa furaha baada ya kuuza maua mengi. Ghafla, macho yake yalitua kwa bibi mmoja mzee, akijaribu kuvuka barabara bila uangalifu. Bibi huyo alionekana kuchanganyikiwa na dhaifu. Kabla ya gari lenye kasi kali kumpiga, Yasinta alijitupa na kumsukuma pembeni, akamuokoa. Gari lilipita kwa kelele kali, likiacha vumbi na hewa nzito. Hakuwa anajua kuwa bibi huyu aliyefanya naye ajali ndogo alikuwa mwanamke bilionea mstaafu akimtafuta mke wa mjukuu wake. Yasinta alimsaidia bibi mzee kwa wema wote. Alimpeleka hospitalini, akahakikisha anapata huduma ya kwanza na kisha akalazimika kuondoka kimya kimya kabla hata bibi huyo hajapata fahamu. Wajibu wake wa kuwalinda Gudi na bibi yake ulimrudisha nyumbani. Masaa kadhaa baadaye, bibi bilionea alizinduka. Hakuwa na nguvu, lakini akili yake ilikuwa safi. Jambo la kwanza alilofanya ni kuuliza kuhusu binti aliyemuokoa. "Yuko wapi yule binti mrembo aliyeniokoa?" Aliwauliza madaktari. Wote walimtazama kwa huzuni. "Aliondoka, mama. Alisema ana majukumu mengine nyumbani." Bibi huyo alihisi maumivu ya ajabu. Alishindwa kuelewa ni kwa nini binti huyo hakuwa na hamu ya kupokea shukrani. Alimuona kama mtoto mwenye moyo wa dhahabu aliyepita matarajio yake. Alijua lazima atampata tena kwa gharama yoyote. Alimuita mlinzi wake mkuu na kumwamuru, "Mtafuteni binti huyo, mpenzi wangu. Fanyeni kila muwezalo mpaka mpate. Ninajua nini ninachotaka kwake na hakuna anayejua nia yangu." Walinzi wa Madam mara walirudi mikono mitupu. Walijaribu kumpata Yasinta kwa njia tofauti tofauti, wakiwauliza majirani na hata walimu wa Gudi, lakini kila walipomfikia, Yasinta alikataa kwa adabu.
Asanteni sana, lakini hamjui huyo mtu, alisema kwa sauti tulivu, akipanga maua yake kwa umakini. Mlinzi mmoja mrefu na mwenye sauti nzito alimkumbusha, yule bibi uliyemuokoa asigongwe na gari. Yasinta alikunja uso, akakumbuka tukio hilo la hatari. Ah, yule bibi hali yake iko vipi? Aliuliza kwa huruma. Walinzi walitabasamu, hajambo, shukrani zikufikie. Ndiyo maana ametutuma tukuombe uende kumuona. Lakini Yasinta alitikisa kichwa. Sikujui kama yuko mzima, inatosha kwangu. Siwezi kuondoka, nina maua ya kuuza na majukumu mengine. Aliendelea na kazi yake, akiwatoa macho ya majuto na shaka. Walinzi waliondoka wakishangaa ni vipi msichana mdogo kama huyu anaweza kuwa na moyo mgumu kiasi hiki wa kukataa utajiri. Taarifa zilipomfikia Madam Mara, alitabasamu. Huyu binti ni tofauti sana na wengine, alisema. Amejaa moyo wa uungwana na heshima. Lazima nionane naye mimi mwenyewe. Alipanga kwenda kumuona bila hata ya kufikiria mara mbili. Siku moja, Yasinta alikuwa nyumbani kwake, akifua nguo zake na za Gudi, huku akicheza naye na kumfurahisha. Ghafla alishtushwa na msafara wa magari ya kifahari yaliyotimba kwao. Gari la kwanza lilikuwa jeusi lililoakisi miale ya jua. Magari mengine yalifuatana yakisimama mbele ya nyumba yake ndogo. Siyo yeye tu, hata majirani walishangaa, wakikimbilia madirishani na milangoni mwao kutazama tukio hilo la ajabu. Gudi, mdogo wake, alishika nguo zake kwa mshangao na kutulia karibu yake. Yasinta hakujua nini cha kufanya, hakuwahi kuota kupata ugeni kama huu. Mlango wa gari jeusi ulifunguka na Madam Mara akashuka. Alikuwa amevaa mavazi maridadi na kutabasamu, akitembea kwa madaha kuelekea kwa Yasinta. Najua si rahisi binti, lakini imebidi nije kwako mimi mwenyewe, alisema kwa sauti ya upole na ya kirafiki. Yasinta alishangaa, akatabasamu kwa unyenyekevu na haraka akatoa mkeka uliokuwa umekunjwa na kumweka chini. Karibu sana, madam, alisema. Madam Mara alimshukuru na kukaa kwenye mkeka. Walinzi wake walishangaa kwa mshangao, wakikataa kuamini kuwa mwanamke tajiri na bilionea kama yeye angeweza kukaa kwenye mkeka wa chini. Lakini kwa ajili ya Yasinta alikaa. Yasinta alimkaribisha kwa juisi ya papai aliyoifanya mwenyewe na kumuuliza, "Asante kwa kuja madam, lakini unaweza kuniambia kilichokufanya uje hapa? Shukrani zako zilinifikia na kwangu zinatosha." Madam Mara alichukua glasi, akatabasamu na kujibu, "Najua si rahisi kwako kunielewa, lakini maana yangu inaeleweka. Nashukuru sana kwa msaada wako kwangu, lakini mimi pia ningeomba kubadili maisha yako na ya ndugu yako, pamoja na bibi yako kwa namna tofauti sana. Najua wewe bado ni binti mdogo sana na sio rahisi kwako kuwa na mahusiano rasmi. Lakini naomba uolewe na kijana wangu." Yasinta alishtuka na akasema, "Hapana, siwezi kupokea ofa hiyo. Siwezi kuolewa na mtu nisiyemfahamu." Madam Mara alitabasamu kwa utulivu. "Najua haumfahamu, lakini sitakulazimisha uolewe naye. Baada ya kumuona na kuishi naye kwa miezi 6, utakuwa na uhuru wa kuamua. Nakupa miezi 6 ya kuisoma tabia yake na kuamua kama utampenda au la."
Yasinta alitaka kukataa, lakini ghafla bibi yake, akiwa amesimama mlangoni kwa utulivu, alisema kwa sauti ya kupenya akilini, bila shaka ataolewa na mjukuu wako. Kwa nini asiolewe wakati umri wake unaruhusu? Yasinta aligeuka kumtazama bibi yake kwa mashaka, akishangaa kwa nini alikuwa akimshawishi akubali ofa hiyo. Bibi yake alimtazama kwa macho yaliyojawa na upendo. Kwa nini unakataa nafasi nzuri kama hii? Umeshaishi kuhangaika kwa ajili yetu siku zote, sasa ni muda wa wewe kuishi maisha yako. Yasinta alishindwa kumpinga bibi yake. Alimtazama Madam Mara na kumwambia, sawa, nitakubali kwa sharti moja. Madam Mara alimsikiliza kwa makini. Sitakubali kuondoka kwenda kuishi na mjukuu wako kama bibi na mdogo wangu wataachwa katika mazingira haya. Mimi ndiyo nilikuwa mpambanaji wao. Madam Mara alinyoosha mkono na kumwambia, nyumbani kwangu ni sehemu salama kabisa kwa bibi na mdogo wako kuishi, lakini wewe utaishi na mjukuu wangu. Na utaenda kama nani, utachagua mwenyewe. Yasinta alifikiria kwa makini akapata chaguo. Nitaenda kama mfanyakazi wake. Kwa sababu mimi sipendi watu wenye dharau, akinionyesha dharau au jeuri, bila shaka nina haki ya kumnyoosha. Kitu pekee ambacho wazazi wangu hawakunifunza tangu utoto ni kuwanyenyekea matajiri. Kama kazoea kunyenyekewa, basi kwangu asahau. Madam Mara alitabasamu kwa mshangao na kumvutia, huyu binti ana ujasiri usio wa kawaida. Alijua ameipata binti anayemfaa mjukuu wake na kwamba safari yao ingekuwa ya kufurahisha. Yasinta alifika nyumbani kwa Shabin Ramadhan, mjukuu wa Madam Mara, mchana. Shabin alikuwa bado ofisini, hivyo hakuwepo. Yasinta akiwa na moyo wa upendo na bidii, alianza kazi yake mara moja. Kwa msaada wa wafanyakazi wa Madam Mara waliobeba mizigo yake na kumpa maelekezo ya nyumba, Yasinta alipanga upya kila kitu kwa namna ya kuvutia. Alipanga maua aliyoyaleta kutoka shambani kwake kwenye kila kona, akabadilisha taa na kuzipanga kwa namna ya kuonyesha uzuri wa nyumba hiyo. Mahali palipokuwa pabovu aliweka utaratibu na palipokuwa pasafi alipapa urembo wa kipekee. Wakati huo huo, Sharbin alikuwa ofisini akitoa maelekezo kwa wafanyakazi wake kwa sauti ya ukali. Alikuwa kijana mtanashati na mwenye muonekano wa kuvutia, lakini moyo wake ulikuwa baridi kama theluji. Hakuwa na marafiki, hakuwahi kuzoeana na wafanyakazi, na alijali kazi zake kuliko kitu chochote duniani. Wafanyakazi wake wote walimuogopa na hata aliporudi nyumbani kwa bibi yake, uwepo wake uliwaletea hofu. Wafanyakazi wote wa ndani walishindwa kuishi naye na wengi walikimbia. Ilikuwa ni siri ya wazi kwamba Sharbin Ramadhan hakuwa mtu wa mzaha. Alipomaliza kazi, aliendesha gari kurudi nyumbani kwake. Alishangaa alipofika getini kwake, kwani maua yalipangwa kwa namna ya kuvutia na harufu nzuri ikiongozana naye. Alipoingia ndani, alishtushwa na mabadiliko. Mipangilio ya viti ilibadilika, taa ziliongeza uzuri wa nyumba na maua yalijaza harufu tamu. Ghafla aliposikia sauti ya kike ikicheka jikoni, alikasirika sana. Alitembea kwa hasira kuelekea jikoni akiwa na sura ya ukali. Alimkuta Yasinta akiwa amevaa pajama zake za kulalia. Alikuwa na sura nzuri na tabasamu la kupendeza. Sharbin alisimama akimtazama kwa mshangao. Wewe ni nani hapa na kwa nini umebadilisha kila kitu katika nyumba yangu? Aliuliza kwa sauti ya ukali na hasira.
Yasinta alicheka. Alimsogelea akiwa na lengo la kumkumbatia. Sharbin aliruka mbali akisema, "Usiniguse." Yasinta alitabasamu, "Usinikimbie, Sharbin. Mimi ni mfanyakazi wako kwa sasa, lakini pia ni mke wako mtarajiwa." Sharbin alimtazama kwa mshangao, kisha akajibu, "Mke wangu? Upuuzi. Sihitaji kuwa na mwanamke yeyote mimi. Ondoka nyumbani kwangu sasa hivi." Yasinta alimwangalia akatabasamu, "Pole we. Utaondoka wewe kama unataka." Sharbin alishtuka.